Lakini zaidi ya hapo, anaomba wachezaji waendelee na moto ule ule, wajue kwamba wanacheza kwa ajili ya timu yao, wanacheza kwa ajili ya Tanzania, wanapeperusha bendera ya taifa la Tanzania. Kwa hiyo waendelee kupambana na yeye ataendelea kuwaunga mkono. Na wakifika robo fainali, goli la mama linatoka milioni 5 linakwenda milioni 10, nusu fainali milioni 20, fainali mzigo mnene.
Ulitarajia mvua ya mabao ya namna hii?
Hawa wachezaji jana, niwape siri, jana walinipigia simu, tena simu ngeni, hata almanusura nisiipokee. Wakaambia bwana, sisi wachezaji wa Azam FC tumekupigia, tunaomba tukuambie mapema kabisa, kesho jipange. Jana waliniambia wanafunga leo magoli 8. Nikamwambia nyinyi haiwezekani, 8 vipi? Si hata mngefunga nusu kule Zanzibar. Wakasema sisi tunafunga 8. Bwana, wameni challenge. Yule jamaa mlikuwa mnanichora mwaka juzi yule leo kapepea kweli kuongeza hela. Maanake mimi sikutarajia kama wangefikisha magoli. Hawakufika 8, wamefika 7, lakini kwa kweli wamefunga magoli mengi kinyume na nilivyotarajia. Nilijua pengine watashinda, lakini sikujua wangeshinda magoli mengi namna hii. Lakini muhimu zaidi ni timu nzuri, pressing nzuri, midfield zao ziko vizuri, wanafunga vizuri magoli mazuri, yani everything is fine.
Unaiona Azam FC ikifika robo finali au nusu finali kwa mashindano haya?
Naiona kabisa kabisa, sio robo finali wala nusu finali. Naiona Azam ikienda kucheza finali. Maana sasa tushaanza kuzoea Tanzania. Kila mwaka haya mashindano ya kimataifa kuna timu yetu inacheza finali. Kwa mwaka huu unaziona kabisa timu za Tanzania zote zinakwenda makundi, zote zitakwenda robo finali, zote zitakwenda nusu finali, na inshallah timu za Tanzania zitacheza finali, klabu bingwa na kombe la shirikisho.
Kwa namna ambavyo unaona timu zetu nne zinavyotuwakilisha vizuri, unaona kuna deni kubwa katika sekta ya michezo, hasa kuendelea kuutazama mpira wa miguu?
Deni bado tunalo kwa sababu bado tunahitaji kufanya vizuri zaidi ya hapa. Kwa sababu sisi leo Tanzania, uko nyuma, miaka ya nyuma tulikuwa tunajifananisha na nchi za Afrika Mashariki. Tukawa tunajifananisha na nchi za Afrika Mashariki na Kati. Tumeshafika kwenye level ya Afrika. Sasa natamani nione timu za Tanzania zinacheza ile michuano ya dunia ile ya vilabu. Nataka nione huko, na inawezekana. Inawezekana kabisa. Sasa jamani, kabla mjamaliza na mimi, niko na makamu wa rais wa TFF, ndugu Nyamlani, naomba mumsikilize. Karibu sana kaka.